Nataka niwaambie wataalamu wetu wa maji, mradi huu ni wa mapesa mengi ambao umewekezwa mahususi kwa ajili ya wanamisungwi kupata maji. Si maji tu, maji safi, salama na yenye ubora. Nataka niwaombe wataalamu wangu na kuwaelekeza, mradi huu umewekwa mahususi kuwasaidia wanamisungwi. Asitokee mtu ambaye atataka kuwabambikizia bili za maji. Asitokee mtu kwa makusudi tu, mradi ambao umetumia gharama nyingi, leo mtu anataka kuunganishiwa maji nyumbani kwake, unampa magharama makubwa. Nataka niwaambie, hata uwe na mapembe marefu kiwango gani, tutayakata ili kuwanusuru wana Misungwi waweze kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako ni kutaka kuona Wizara ya Maji haina wahandisi wababaishaji. Tumefanya tathmini mpaka sasa wahandisi 118 tumekwishaachana nao. Makampuni ya wakandarasi 69 tumeshaachana nayo, ili vita hii tuishinde ya kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Wahandisi wababaishaji hawana nafasi katika wizara hii, na tumekwishafanya tathmini na watendaji wangu na wasaidizi wangu. Mheshimiwa, mkeka mwingine unatoka hivi karibuni kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuweza kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Tumeainisha miradi 177 ambayo imejengwa lakini haitoi maji. Mpaka sasa miradi 85 tumeshaikwamua na Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Maji ni uhai. Maji si kama wali, ukikosa wali utakula ugali, ukikosa ugali utakula makande, ukikosa maji utapata maradhi. Na Mheshimiwa Rais, umekwenda mbali katika hotuba yako ya bajeti kwamba hisia zako na dhamira yako ni kuona Watanzania wanapata maji, na ukatoa maelekezo kwa mimi waziri wa maji, naomba ninukuu, ukasema waziri wa maji yuko wapi? Aweso. Ukizingua tunazinguana, biashara imeisha. Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Maji hatupo tayari kukuzingua, tutahakikisha maji yanapatikana bombani kama yalivyopatikana hapa Misungwi. Umetuamini sisi viongozi wa Wizara ya Maji, mimi Jumaa Aweso nikiwa waziri wa maji, naibu wangu Waziri Mary Prisca, katibu mkuu Injinia Anthony Sanga na naibu katibu mkuu mama yangu Nadhifa Kemikimba. Nataka nikuhakikishie kwa niaba yao, mimi Jumaa Aweso na timu ya wizara na wataalamu wetu, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Umesema sasa nguvu zako zote, mipango yako yote, unataka kuona maji bombani, na umezungumza haya kwa sababu wewe ni mama. Umeona Watanzania wanavyoteseka, hususan akina mama. Mama anamwacha baba nyumbani, anaenda kutafuta maji. Lakini nataka nikwambie mama yangu, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Umefahamu changamoto hii ya maji, kwa muda mfupi umetupa sapoti. Maelekezo yako, wasaa wako, pamoja na ushirikiano wako, leo ndio haya mafanikio ya kuzindua mradi wa maji hapa Misungwi.